Yo bana, ni kuaje? Mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni gani? Mtu wangu wa nguvu. Yo bana, of course kuna taarifa nyingi sana za kiburudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kupitia mitandao ya kijamii, na mimi natumai unatamani kuweza kuzisikia moja kwa moja kutokea hapa kwetu bana Chris Media 24. Bwana Diamond Platnumz amezungumza na waandishi wa habari huku akijibu maswali mbalimbali ambayo wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na mwenendo wa lebo yake na vitu kama hivyo, lakini pia muziki wake ambao amekuwa akiufanya. So Diamond amefunguka kuhusiana na issue ambayo inasumbua sana sasa hivi kuhusiana na record label za kibongo. Yeye amedai kwamba Wasafi haiko pale kwa ajili ya kuweza kumlipisha msanii kiasi cha pesa ambacho chochote ili aweze kuondoka katika lebo hiyo ya Wasafi Record Label. Sasa amesema kwamba msanii ambaye anakuwa anamlipisha kiasi cha pesa, basi ujue msanii huyo ameweza kumkosea adabu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sio kawaida yake msanii kama Diamond kuweza kuwalipisha kiasi cha pesa wasanii ambao amekuwa amewasaidia, mtu kama Lavalava, mtu kama Harmonize ambaye alilipa milioni 600, na kulikuwa kuna sekeseke la kutupiana maneno ya hapa na pale baada ya Harmonize kuweza kuondoka katika lebo hiyo. Lakini pia Mbosso imedaiwa kuweza kuondoka katika lebo hiyo free kabisa, na Rayvanny Boy yalifunguka kulipa bilioni 1 au sobana katika lebo hiyo ya Wasafi WCB. Sasa alichokisema Diamond kuhusiana kwamba lebo hiyo haiko au yeye haiko tayari kuweza kuwalipisha wasanii kiasi chochote kile cha pesa ili kuhakikisha kwamba wanapata ili kuhakikisha anapata faida kupitia lebo au wasanii. Lakini pia anadai kwamba msanii endapo analipisha kiasi cha pesa, basi ujue msanii huyo hana adabu. So watu kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba pengine alichokizungumza Diamond kina ukweli kiasi gani? Je, Harmonize ana adabu au Rayvanny ana adabu? Sasa maoni yako ni yapi? Unaweza kufunguka hapo chini kwenye comment. Unadhani ni msanii Harmonize kweli alikuwa hana adabu na ndio maana anaweza kulipisha kiasi hicho, au ni utamaduni tu wa lebo, unapokuwa unavunja mkataba basi unatakiwa kulipa? Sehemu pekee ya kufunguka yapo kwenye comment.